Kila kiongozi anapojaribu kunadi sera zake ili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, wengi wameonekana kukerwa na semi ambazo wafuasi wa naibu wa rais Daktari William Ruto wamekuwa wakihubiri kuhusu Hustler.
They don't understand, either intentionally, deliberately, or because they don't understand for real, hii mambo ya bottom up.
Viongozi wa ODM wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama cha ODM, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ameonekana akimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kile anachokitaja kama kuwahadaa Wakenya kwa kutumia jina hilo.
That's how they put it. Sisi wanyonge, maskini, mahasla kimtaani sasa tumekuja pamoja kuwakilisha maskini wengine. Mimi sijawahi kuona maskini ambaye anaruka na mahelikopta mingi kama hayo.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aidha hajasanzwa kwenye semi hizi, kwani pia wiki hii amejitokeza kimasomaso na kusema ndiyo Hustler kamili.
Tumeona shida zote hizo. Kwa hivyo mtu asidanganye kuita watu hustler. Ikiwa ni mahasla, the positive hustler ni Kalonzo. Umeziona zote.
Ila kando na hayo, viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama wanasema kuwa hilo lawezekana la naibu wa rais William Ruto kutimiza ajenda ambazo serikali ya Jubilee ilikuwa imeahidi Wakenya.
Beliefs that he has been having about poor Kenyans, I want to tell them that they should move from there, trust and believe that for sure and for once, Deputy President William Ruto will take over from the outgoing President Uhuru Muigai Kenyatta.
Reason they fight the bottom-up agenda. The only reason, Your Excellency, why they deliberately sabotaged the Big Four agenda was because it was going to empower the masses and the hustler nation.
Semi na ahadi hizi zinajia wakati ambao taifa limerekodi idadi kubwa ya Wakenya ambao wamepoteza ajira yao, ikiaminika kuwa ni zaidi ya Wakenya 500,000, huku uchumi ukiripotiwa kunawiri kwa asilimia finyu sana.
The contraction of economic performance was attributed to the disruption of labor supply brought about by the restriction of movement and social distancing meant to contain the spread of COVID-19. There's also reduced demands for goods and services.
Zablon Macharia, Undugu TV.